Wa eneo la Gikumari huko Ruiru, kaunti ya Kiambu wamepata afueni baada ya waziri wa ardhi Alice Wahome kuingilia kati na kusema hati miliki zao za ardhi hiyo ni halali. Wahome amepasua mbarika kuhusu njama ya watu waliokuwa wanataka kunyakua ardhi hiyo jumla ekari 2,500 kwa kutumia hati miliki bandia. Wahome pia aliitaka idara ya upelelezi DCI kuchunguza kisa hicho na kuwashtaki waliohusika kwenye hatua hiyo. Hatua ya Waziri Alice Wahome inakuja baada ya maandamano ya wenyeji ambao walishtumu baadhi ya maafisa wa serikali kwa kumezea mate ardhi yao na kutaja hati zao za umiliki kama bandia. Akizungumzia swala hilo kwa mara ya kwanza kufuatia ghasia za wakazi wa kijiji cha Gikumari na viongozi wa eneo hilo, waziri huyo alitangaza kuwa shamba hilo linalojulikana kama Juja Farm B Block 4 ni mali ya wakazi hao na akatupilia mbali madai ya uongo kuwa serikali ilikuwa na lengo la kuwafukuza wakazi kwa nia ya kujenga mradi wa nyumba. Wahome pia aliwaagiza maafisa wa usalama waliokuwa wakilinda vifaa vya ujenzi wa barabara za kampuni ya kibinafsi katika eneo hilo kuhama. Ardhi hiyo inayopatikana katika eneo la Gikumari, kaunti ndogo ya Ruiru, inakaribiana na Eastern Bypass na Juja Farm ambapo wenyeji wanasema wameishi kwa zaidi ya miaka 40 baada ya kuipata kutoka kwa walowezi wa kikoloni.
And the people who are on that land, other than the owners who hold valid titles from this land registry, must vacate immediately. I have been told they are using names and dropping names. This has nothing to do with the government. The government is here speaking and saying that we do not know about those titles and there is no land available for grabbing in Ruiru East. The alleged surrender does not exist, and any land surrender to government in any case would be land, and I'm aware in that land there are some small parcels of surrendered land that belongs to the public utility purpose.
Mimi nimeongea na huyo developer, mimi Simon Ng'ang'a King'ara, mbunge wa Ruiru, na akaniambia, na mimi ningetaka akuje hapa aseme kama ni uongo au ni ukweli. Akasema hiyo shamba ya Juja Farm 1976 Limited na Githunguri Ranching title zote aliniambia ni bandia, na akaniambia hivi karibuni watabomoa manyumba 15,000. Mimi aliniambia.
DCC alikuwa ametuambia setu ni fake. Sasa yeye ndio fake, DCC ndio original. Sasa tumeamua atoke na atoe hizo maafisa wako huko. Sasa tutakaa na tutakula Krismasi yetu sasa. Juu hatukukula, waondoke waende. Na Mungu abariki Simon Ng'ang'a King'ara.
Ile kitu ningetaka kuuliza leo ni kuwa kwa sababu tumeambiwa kuna watu walikuwa wanajaribu kuforge. Kama serikali iko serious, tusikia wameenda Kamiti. Na DCC tafadhali tunaomba atolewe huku kwa sababu amefanya watu wengi sana waanze kukunywa dawa za pressure wazazi wetu. Hiyo ni makosa. Corruption lazima ishe. Yule alikuwa anajaribu kuforge, tunataka kuona akipelekwa kotini, alale Kamiti kwa sababu sisi hatujakuwa na amani.